Vitisho, sababu mimi na wewe sio mandugu, ndio maana siwezi kushare nawe, japo moyo unauma, ili ndilo la kufanya, japo moyo unauma, ili ndilo la kufanya.
Karibu kwenye chaneli yetu ya Masifa Entertainment. Ni matumaini yangu mahali pote unatusikiliza upo salama kabisa. Leo tutakwenda kusikiliza na kutizama wimbo wa kijana wetu Mambo au MG Mambo toka Australia. Huyu ni kijana ambaye anaishi pale Australia, naye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Kwa mara nyingi tulikuwa tukiangalia sana nyimbo za Marekani, lakini Australia napo kuna vijana ambao wanafanya kazi ya Mungu, wanalitangaza neno la Mungu kupitia nyimbo. Na ana wimbo wake takriban miezi miwili sasa hivi. Ukiingia YouTube ukiandika Mambo au MG Mambo Amani, wimbo unaitwa ni Amani. Una miezi miwili toka achie wimbo na ameuachia tariki 22 mwezi wa pili. Sasa hivi ni miezi kama mitatu toka wimbo huu miezi miwili au mitatu hivi ndo toka wimbo huu uachiwe. So ningekualika kwanza, kabla sijaendelea, uweze kwenda kuona wimbo huu ili uweze kusikiliza kitu gani ambacho amekiimba humu ndani, kwa sababu amesema kwanza, kwa kuanza akasema yeye anasema maneno ni yale ambayo yanasemwa na kuendelea kusemwa. Humu ndani kuna mengi ambayo ameongea humu. Amesema kama tatizo ni ukabila, kwa nini tusikae chini tukayaongea na tukayamaliza? So mambo ni mengi sana ambayo ameongea. Wimbo ni mzuri sana kiukweli, ukiangalia kabisa hata viewers, ukiangalia kwa hii miezi na viewers zake sio mbaya sana, japokuwa wimbo huu mimi nahisi ungekuwa na viewers zaidi ya hizi, kwa sababu tunasema viewers kufuatana na watu wangeusikiliza vizuri sana, wangeelewa kitu gani kijana huyo alitaka kutuambia, kwa sababu amesema inawezekana ana umri mdogo, lakini akili yake na mafikiri yake ni ya watu wazima. So haya yote yako ndani ya wimbo huu wa Amani wa kijana MG Mambo toka Australia. Huyu ni kijana wa Australia, so ndo ameimba hivyo. Ningekualika ndugu ambaye unanisikiliza kupitia Masifa Entertainment, kazi hii ambayo tunawaletea nyinyi mafans au watu wa Masifa Entertainment, ni nyinyi ndo mnatupatia sisi kuwaletea haya yote ambayo yanaendelea kwenye mambo ya sanaa, na sisi tumewaletea kijana wenu, kijana wetu ambaye anaitwa MG Mambo toka Australia na kazi yake ya Amani. Amani kuna vitu vingi sana viko ndani. Nimependa video si mbaya zaidi, japokuwa kuna sehemu nimeshindwa kuelewa hapa ni producer, sijui kuna sehemu wa dada hao wanacheza ukiangalia hii video hapa kama yeye ambaye amekuja ameingia, yaani unamuona anaingia hivi, sasa unajiuliza huyu mtu alikuwa anatoka wapi? Sijui, lakini nitajaribu kumtafuta kwenye simu kwa sababu nimejaribu kumtafuta kwenye simu sijampata, lakini for the next time nitajitahidi sana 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 kumtafuta kwenye simu ili tupige naye story. Unajua sijawahi kuongea sana na waimbaji wa Australia, lakini wiki hii nitajitahidi sana tuweze kujua ambavyo huwa wanafanya kazi Australia, watu wanafanya kazi aje kule, muziki unapokelewaje na kwa watu, support ambayo wanaipata kwanza kule kwao. Tutaangalia vitu vingi sana. So muziki uko tayari na nitajitahidi sana kwenda kutia link ya wimbo. Ukiangalia hapo chini utakwenda kuona wimbo au link ya wimbo huu, na kama utapenda ni uandike tu jina yake hiyo ya MG Mambo Amani, uende uangalie. Ana wimbo tu ni umoja, ni nyimbo nyingi ambazo tayari amesha rekodi, zikiwemo audio, video pia, na kuna kama nimesikia sikia nafikiri kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho anaandaa atakwenda kukifanya mwaka huu. Sasa itakuwa vyema sana ukuwe karibu na Masifa Entertainment uweze kujua ni vitu gani ambavyo amepanga kuvifanya mtoto wenu au kijana wenu. Asante sana, mlikuwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza.
Meseji nimewaandikia na mimi wengi mtaisikia. Meseji nimewaandikia na mimi wengi mtaisikia. Japo mdogo kimwili lakini kifikra Mungu kanipa ukubwa. Japo mdogo kimwili lakini kifikra Mungu kanipa ukubwa. Kidole kimoja kivunji chawa, eh. Kidole kimoja kivunji chawa, eh. Tuishi kwa Hauhesabu